26. Kadiri ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA walivyotoa ratiba ya uchaguzi, leo ndio siku maalum ya kufanya uchaguzi wetu wa baraza kupitia upande wa kina mama, upande wa mkoa. Na walioko mbele yako hawa ni wajumbe pamoja na viongozi mbalimbali wanaomaliza muda wao, lakini pia tunaogombea tofauti tofauti ambao wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika sehemu hiyo au upande huo wa JUAKITA. Na kabla ya kuzungumza mengi, nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisheni kwenye ukumbi huu. Karibuni sana, karibuni mjisikie mko nyumbani. Zoezi hili ni la kwenu, lilikuwa linawasubirini ninyi. Tuna imani kufika kwenu, maana zoezi letu linaenda kuanza bila kupoteza muda insha Allah. Na baada ya kuwasili wajumbe, tutakuwa na taratibu zetu za kiimani ambazo lazima tuanze na dua ya ufunguzi, ambaye bila kupoteza muda naomba nimwalike kadhi wetu wa mkoa kwa ajili ya dua yetu ya ufunguzi, alafu tutaendelea na ratiba insha Allah.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim.
Amin.
Wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma arhamna fa innaka bina rahim.
Amin.
Wa la tuadhibna fa innaka alayna qadir.
Amin.
Waltuf bina fima jarat bihi maqadir.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Amin.
Sisi waja wako tumekutana hapa.
Amin.
Si kwa jingine isipokuwa kwa maslahi ya dini.
Amin.
Tunakuomba Mola wetu utuongoze katika jambo letu.
Amin. Amin.
Utujalie tuwe na maamuzi yenye hikma.
Amin.
Na busara.
Amin.
Kwa faida ya dini yetu.
Amin.
Wajalie wale ambao watakaochaguliwa.
Amin.
Watende haki na uadilifu.
Amin.
Wafanye kazi kwa uweledi.
Amin.
Na ujalie wenye ushirikiano.
Amin.
Mwenyezi Mungu waepushe na mabaya.
Amin.
Waongoze katika kheri.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi. Alhaji Dr. Hasani Mbarazi. Tunaendelea na ratiba, zoezi linalofuata kwa sasa tukaribishe, naomba tuwe watulivu, tuwe wasikivu wakati Qur'ani tukufu inasomwa. Naomba nimkaribishe msomaji wa Qur'ani tukufu leo aweze kuturudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kusikiliza maneno matukufu kutoka kwake inshallah. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. صدق الله العظيم.
Kulipe shekhe, tunashukuru kwa Qur'ani tukufu uliyosoma, na kwa sababu ya muda naomba niende moja kwa moja kwenye kipengele kinachofuata ambayo tuna ratiba inayofuata kwa sasa ni ratiba ya utambulisho. Naomba tumie fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wetu wa uchaguzi ambaye ni katibu wetu wa mkoa aweze kuhudhurisha watu waliopo katika ukumbi huu inshallah.
Ama baada ya salamu, kama alivyosema mshereheshaji, nipende kuwatambulisha wageni waliohudhuria hapa. Kwanza ni wajumbe kutoka wilaya mbalimbali, wilaya ya Mbarali kama wapo wasimame. Vile vile wajumbe kutoka wilaya ya Chunya. Wajumbe kutoka Kyela hawajafika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala alqaidi alazim muallimuna wa qudwatuna Muhammadun bin Abdullah alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, kama ambavyo itifaki imeelezewa na katibu wetu wa mkoa ambaye pia ndiye mkurugenzi wa uchaguzi wa mkoa wetu, natambua uwepo wenu wajumbe wa kutoka wilaya ya Chunya, Kyela, Rungwe, Mbeya DC, Mbeya Jiji na viongozi wa JUAKITA mkoa. Vile vile uwepo wa katibu wa JUVIKIBA, uwepo wa shekhe wetu wa wilaya mwenye mji wake, uwepo wa kadhi wetu wa mkoa, uwepo wa qari wetu aliyetusomea Qur'an Ustaz Ghalib, waandishi wa habari. Lakini pia kuna utambulisho mmoja ambao mkurugenzi wetu wa uchaguzi hakuufanya, naona kaniachia mimi ni ufanye utambulisho huo. Kataja wote waliokuwepo hapa, lakini mtu mmoja hakumtaja. Aliyekaa kushotoni kwangu anaitwa Sheikh Tawfiq Ibrahim. Yeye ni ofisa kutoka ofisi ya Mufti, ofisa kutoka ofisi ya Mheshimiwa Mufti, lakini hapa Mbeya amekuja kama msimamizi wa uchaguzi wa mkoa wa Mbeya. Katika kila mkoa wamepelekwa wasimamizi wa uchaguzi. Sisi mkoa wetu wa Mbeya tumeletewa Sheikh Taufik Ibrahim Kwamba ndiyo msimamizi wetu wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Mbeya. Chaguzi zote mbili, ya leo na kesho, yeye ndio atakayetusimamia. Kwa hivyo nimeona utambulisho huo pia ni ufanye mwelewe kwamba aliyekuwepo hapa mbele yenu ni nani. Ndugu zangu, kwa heshima na upendo mkubwa kwenu nyote, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mkutano wa uchaguzi wa jumuiya yetu ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Mbeya, ambayo ni moja kati ya jumuiya za BAKWATA. Mkutano huu una umuhimu mkubwa kwa sababu unatupa fursa ya kuchagua viongozi watakaobeba dhamana ya kuwaongoza, kuwaunganisha na kuwatumikia wanawake wa Kiislamu katika mkoa wetu. Ndugu zangu, uwepo wa uchaguzi huu ni utekelezaji wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ibara namba 82. Katiba yetu ni hii ambayo kwa ufupi inabainisha kwamba viongozi wote watachaguliwa ndani ya BAKWATA watakuwa na wadhifa huo wa uongozi kwa kipindi cha miaka 5, lakini watakuwa na haki kusimama kugombea tena uongozi wowote ndani ya BAKWATA ambapo watakidhi na kutimiza vigezo na masharti. Ndugu zangu, uchaguzi huu wa ngazi ya mkoa ambao ulianza ngazi ya misikiti tarehe 24 mwezi wa 6 2026, kisha kata, wilaya na leo mkoa, ni kielelezo cha umakini, kuchapa kazi kwa bidii na mipango mizuri ya uongozi wa juu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, ulio chini ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari bin Zuberi Mwana Ali Mbwana, ambaye kwa kweli yeye ni neema maalum aliyotoa Mwenyezi Mungu kwetu sisi Waislamu wa Tanzania na kwa nchi yetu ya Tanzania pia. Mheshimiwa Mufti ni kiongozi mwenye hekima na busara, maarifa mengi, msikivu na mwenye ubunifu mkubwa. Katika mengi anayotufundisha, kutuelekeza na kutusahihisha pale tunapokosea, moja kubwa la kuishi nalo siku zote ni falsafa yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ndugu zangu, katika dini yetu ya Kiislamu, uongozi una mambo matano muhimu ya kuzingatia sana. Unapokuwa kiongozi katika Uislamu, kuna mambo matano ya kuyazingatia. Qiyadatul Islamia laha khamsa khisalun alayka an tattabi'u biha. Na mambo yenyewe ni yapi basi? La kwanza ni ucha Mungu. La pili uadilifu. La tatu amana. La nne shura, na la tano ni wema, ihsan. Ucha Mungu, uadilifu, amana, shura na wema. Uongozi si nafasi ya kujitafutia heshima au maslahi binafsi. Na hilo basi Mwenyezi Mungu ametubainishia katika Qur'an tukufu pale aliposema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli. Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kwamba mrudishe amana kwa wenye amana zao, na pale ambapo mtakuwa mkihukumu baina ya watu, basi mhukumu kwa uadilifu. Kwa kuwa tupo katika swala la uongozi, na nimesema miongoni mwa mambo muhimu ya uongozi ni amana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amebainisha wazi kwamba tuhakikishe kwamba tunafikisha amana kwa wenyewe, na tutakapokuwa tunahukumu, tunawaongoza watu, basi tuongoze kwa uadilifu. Kwa hiyo uchaguzi wetu uzingatie sifa muhimu za kiongozi: uchamungu, uaminifu, uwezo, hekima, ushirikiano na kujitolea katika kuwatumikia wengine. Tunapaswa kuchagua viongozi watakaoweza kuendeleza malengo ya jumuiya, kuimarisha umoja wa wanawake wa Kiislamu na kuhakikisha jumuiya inakuwa chombo cha malezi, elimu, dawa na maendeleo ya jamii. Ndugu akina mama na dada zangu wa Kiislamu, mwanamke Muislamu ana nafasi kubwa katika kujenga familia na jamii. Mwanamke mwenye elimu, malezi mema na hofu ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa msingi wa kizazi chenye maadili mema. Kwa hiyo, jumuiya yetu inapaswa kuweka mkazo mkubwa katika elimu ya dini, malezi ya watoto, uwezeshaji wa wanawake, afya, uchumi, malezi ya vijana na mshikamano wa kijamii.
Viongozi watakaochaguliwa wanapaswa kuwa tayari kusikiliza changamoto za wanawake wa Kiislamu na kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo kwa kushirikiana na viongozi wa dini, taasisi na wadau wengine mbalimbali. Ndugu zangu, nawaomba wajumbe wote tushiriki uchaguzi huu kwa utulivu, heshima na uadilifu. Tusiruhusu tofauti za uchaguzi zivunje udugu wetu. Kila mmoja ana haki ya kuwa na maoni yake, lakini baada ya uchaguzi tunapaswa kusimama pamoja kwa ajili ya jumuiya yetu. Kwa wale watakaochaguliwa, tunawaomba wachukulie nafasi zao kwa dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wale ambao hawatachaguliwa wasione kuwa wameshindwa. Mchango wao bado unahitajika sana katika ujenzi wa jumuiya hii ya wakina mama wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA na pia katika Uislamu kwa ujumla. Tushirikiane kujenga jumuiya yenye umoja, uwazi, uwajibikaji, nidhamu ndani ya jumuiya na kwa viongozi wa BAKWATA pia yenye kuleta maendeleo. Mwisho, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hekima katika uchaguzi huu, atuepushe na fitna, chuki na migawanyiko, na atupe viongozi watakaokuwa na uwezo, uadilifu na ubunifu katika kuongoza jumuiya yetu. Baada ya hayo machache, napenda kutangaza rasmi kuwa mkutano huu maalum wa uchaguzi wa viongozi wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mbeya JUWAKITA umefunguliwa rasmi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hotuba hiyo ambayo imetoa kiongozi wetu mkuu wa mkoa, lakini sambamba na hilo ametamka rasmi kwamba zoezi limefunguliwa rasmi. Lakini kabla ya kumkaribisha mhusika ambaye anatakiwa kuendelea na ratiba ni ndugu shekhe wetu wa mkoa, tunao waliotusaidia kwa ajili ya uandaaji wa jambo hili ambao dada zetu wako pale, ni kamati namba kutupatia taratibu namna gani ya uendeshaji wa uchaguzi wetu, na kwa sababu uchaguzi umeshafunguliwa basi ataenda moja kwa moja kutuelekeza tunaanza na nini, tunafuata na nini, kina nini kinaendelea inshallah. Bila kupoteza muda naomba nikualike rasmi kwa ajili ya zoezi hilo inshallah. Karibu.
Namkaribisha msimamizi wa uchaguzi aweze kuendelea na zoezi hili. Karibu Sheikh Tawfik.
Rahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ma ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye leo ametuwezesha sisi kufika hapa, na unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya viti viko wazi, kwa maana ya kwamba kulikuwa ni wengi ambao walitarajia kufika, lakini kwa shida, matatizo mbalimbali na nudhuru mbalimbali hawakuweza kufika. Ama sisi tuliofika, basi kwa uchache sana tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Pili, nimshukuru shekhe wangu wa mkoa kwa sababu kama asingelikuwa ni shekhe aliyo sawa sawa, nafikiri nyinyi wote msingelikuwepo hapa. Sijui sawa sawa. Angelikuwa legelege, angelikuwa hasimami sawa sawa, basi tungeanza kutafutana hapa leo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea shekhe anayejua wajibu wake, anayekwenda na ninyi sawa sawa na anayekupendeni, na ndio maana leo mmefika hapa tulipo. Lakini pia si peke yake huyu, anafanya kazi pamoja na katibu wake na wanabaraza viongozi wenzake. Kwa hiyo wote tuwashukuru kwa lile ambalo walilofanya. Hivi punde mmemsikia katibu wa wilaya, katibu wa vijana akizungumza kwamba kuna watu waliosimamia jambo hili kufika hapa kwa mwongozo wa shekhe wa mkoa, tusiwasahau, na wao wakasimamishwa, tuwaone ili tuwafahamu kwamba juhudi zao wamezitoa usiku na mchana, hawakulala wakifikiria tufanye nini.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujaze nyote kila la kheri. Mara nyingi tunapokutana watu wa baraza tunahitaji sana tuombeane dua sana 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 sana. Humu kuna watu wana matatizo mengi kabisa humu. Sasa Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake na juhudi zake, na yeye ndiye aliyetutuma haya tuyafanye. Sheikh ametuongoza hapa, kila mmoja amesikia, lakini kumbuka maneno aliyosema qari. Sheikh aliniambia huyu ni qari zaman, na kweli nimesikia vitu vizuri kabisa, nami nimependa. Sheikh, Allah akubariki inshallah. Safi sana, nzuri sana, na iko ndani ya wakati. Kama hautaipenda Qur'ani, huna sababu ya kuwepo hapa. Sijui naeleweka vizuri? Hatuna sababu ya sisi kuwepo katika Uislamu. Sheikh amenyoosha hii katiba. Hii ni katiba iliyotungwa na watu, si ndio? Lakini kwa mwongozo wa nini? Qur'ani na Sunna. Mashaallah. Na Mtume ameelekeza intamassaktum bihima lan tadhillu abadan. Nini hiyo? Mashekhe wanajua hao. Sawa? Qadhi. Ma hiya? Kitabullah wa sunnati Rasulillah. Sasa ndio maana katika shughuli zetu zote, kwanza qari uzamani aweze kupita, atambaye kadri atakavyoweza, halafu tuendelee na jambo letu jingine inshallah. Alhamdulillah, si nafasi yangu ya kusema sana, lakini nilikuwa nafurahi tu kujikuta niko Mbeya, lakini nahisi niko nyumbani namna hii. Kwa hiyo inshallah tuendeni kwenye jukumu letu kama ambavyo alivyosema shekhe wangu hapa, ili tuliweke sawa. Sasa katika hilo nianze na kumkabidhi shekhe. Huyu ndio shekhe wa mkoa wa Mbeya, sawa sawa. Na hapa tunaona nini? Bahasha, eh? Imeandikwa nini hapo? Mkoa wa Mbeya, si ndio hapa tulipo? Aha, sasa huu ndio mwongozo wa uchaguzi ambao unaofanyika katika nafasi zote kuanzia baraza mpaka JUAKITA, sawa sawa, katika mkoa wa Mbeya. Tunaelewana vizuri? Lakini pia bahasha hii ina sildi. Sijui mmenielewa vizuri? Hii imetoka moja kwa moja makao makuu. Kwa kilichomo humu shekhe hapa hakijui. Kilichomo humu katibu hapa wa mkoa pia hakijui. Wanaokijua ni baraza la mashekhe, baraza la ulama taifa. Tena si baraza la mashekhe, baraza la ulama taifa ndio wanaojua kilichomo humu, kwamba tunataka viongozi wa mkoa wa Mbeya wawe hao. Hilo ndio jukumu nilopewa. Nafikiri sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa insha Allah tuendelee na uchaguzi kwa taratibu tulizopewa ili muwe wazuri na muweze kufikia katika yale malengo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, lakini pia katibu wake mahiri sana Alhaji Nuhu Jabir Mruma, yeye ana mambo makubwa ambayo anayafanya pamoja na Mufti wetu wa Tanzania pamoja na baraza kwa jumla. Kwa inshallah niseme tu kwamba sasa tuanze taratibu zetu inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeletewa kwanza, kuna majina ya walioteuliwa na Baraza la Ulama Taifa kugombea katika nafasi za uongozi wa BAKWATA. Zote vimekuja kwenye bahasha moja nadhani. Ndio naona hasa. Kwa ina maana kuna vingine havihusiani na leo. Karatasi hizi mbili ni za BAKWATA hizi. Nazirudisha humu ndani. Ziko mbili hizi. Ni mbili hivi. Zirudisha hapa.
Alafu kuna karatasi zimekuja. Ya kwanza nasema karatasi ya kupigia kura uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Mbeya. Ya pili karatasi ya kupigia kura uchaguzi wa mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA taifa mkoa wa Mbeya. Alafu ya nne uchaguzi wa wajumbe wa baraza la masheikh. Hii nadhani sio ya JUAKITA hii.
Ngoja nikuonyeshe. Hii siko hivyo ni hivi tu. Iko hivi.
Aha, sawa. Na JUAKITA iko uchaguzi wa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Mbeya. Alafu kuna uchaguzi wa wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa JUAKITA taifa kutoka mkoa wa Mbeya. Nyingine ni uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya JUAKITA mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo zinazotuhusu sisi hapa leo ni karatasi hizi tatu tu. Kwa maana ya majina na nini, nadhani sasa mimi namkasimisha yeye mwenyewe msimamizi ataendelea kuyasoma na kuweza kuongoza jambo.
Asante. Kama ambavyo
Rahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Bi Mwanne Saidi Msumbwe, ndio nilikuwa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa. Kwa leo nimestaafu, ila naomba tena kula zenu. Asanteni sana.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Tabia Ahmad Rwambano. Nilikuwa naibu mwenyekiti JUAKITA wilaya, ila kwa sasa nagombea nafasi ya mwenyekiti mkoa. Naombeni kura zenu. Asanteni sana.
Kwa kweli uchaguzi uliofanyika siku ya leo, mimi kama nilikuwa pale msimamizi, umeenda vizuri, haki imetendeka. Mwakilishi wa mgombea mwakilishi wa mgombea mwenyekiti nafasi ya mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Mbeya, mimi ndio nilikuwa mhesabu kura zake. Kwa hiyo uchaguzi huo umetendewa haki ipasavyo bila shida yote.
Allahi wabarakatuh. Nilikuwa mwakilishi wa mwenyekiti JUAKITA mkoa Nafasi ya mwenyekiti JUAKITA mkoa ni kwamba imetendeka vizuri, changamoto ni katika kura zilizoharibika 12. Sio kwangu. Kwa hiyo hakika imeenda vizuri, alhamdulillah.
Naitwa Mwanaidi Mtawa Kapalata, nagombea nafasi ya kamati ya wajumbe kamati ya JUAKITA. Naomba kura zenu. Asanteni.
Naitwa Rahma Festi Shandu, nagombea JUAKITA mkoa katibu. Ujumbe. Rahma. Ndio. Shandu, nagombea JUAKITA mkoa ujumbe. Naomba kura zenu mama.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saida Ismail Mponya, nagombea nafasi ya ujumbe mkoa. Wajumbe, naomba kura zenu.
Kwa majina naitwa Siwema Juma Bwakila, nagombea nafasi ya ujumbe mkoa. Wajumbe, naombeni kura zenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mayasa Yusufu Misanga. Naomba kura zenu kwa ajili ya kugombea ujumbe ngazi ya mkoa. Kama ilivyo lengo la JUAKITA kwa ajili ya kuimarisha umoja wa kina mama, malezi ya watoto na kujikuza kiuchumi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Hamisa Abdallah Juma, nagombea nafasi ya ujumbe. Wajumbe, naomba kura zenu.
Barakatu. Ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Amina Saidi Amli, mjumbe kutoka mkoa kwenda taifa. Naombeni kula zenu wote, wakina mama humu ndani wote, na ridhaa ya kina baba kwa rehema za Allah. Asante sana. Ili ni uendeleze Uislamu kwa kila hali, msikiti kwa msikiti, kata kwa kata, mkoa kwa mkoa, inshallah khairi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hatia Saidi. Nimesimama hapa Hatia Saidi Mpati. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi. Nagombea nafasi ya ujumbe kuelekea halmashauri kuu ya taifa. Naombeni kura zenu. Uislamu unaendelezwa na kina mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala imami alharamaini sharifain Muhammadun bin Abdillahi alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Awali yote ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alituwezesha kuwepo hapa, aliwawezesha wenzetu waliosafiri toka wilaya tofauti kuweza kufika salama na kushirikiana nasi katika zoezi hili la uchaguzi, kama ambavyo pia tunamuomba warejeshe salama huko walikotoka. Sasa tukiwa tunakaribia kufikia ukingoni mwa Jambo letu hili la leo la uchaguzi, niseme tu nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotamka mbele yenu shukurani zangu za dhati kwa halmashauri ya jiji letu la Mbeya na kwa upekee mstahiki meya kwa kutupatia ukumbi huu wa kufanyia tukio hili la uchaguzi wetu kwa siku hii ya leo, kama ambavyo pia wametupatia kwa siku ya kesho tuweze kufanyia uchaguzi wa BAKWATA. Tunashukuru sana halmashauri ya jiji la Mbeya, na vile vile nimshukuru pia kamanda wetu wa kata, afisa usalama wa kata, kwa namna ambavyo yuko makini kwa kweli kuchunga hali ilivyo katika uchaguzi huu, na kwa kweli ukizingatia kwamba jambo lipo ndani ya kata yake, kwa hiyo yuko makini kuona kwamba kata yake inakuwa salama. Tunamshukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha, kumtia nguvu na kumpandisha pia, kwa sababu anapofanya mtu mambo mazuri basi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ni vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie hapo alipo aweze kwenda juu zaidi na zaidi insha Allah. Na lingine, kabla matokeo hayajatangazwa, ni waulizeni, mmeridhika na mwenendo wa uchaguzi ulivyokwenda? Mmeridhika? Ah, sijasikia. Mmeridhika? Basi inshallah hilo limekaa vizuri. Maana tena hatutaki baada ya kutoka hapa kuna kwenda kuwa na minong'ono huko, kiko hivi kimeenda vile, kiko hivi kimeenda vile. Yote yako hapa, usalama upo ambao umesimamiwa vizuri tu. Kwa hiyo kama mmeridhika sasa, na kabla sijampa pia msimamizi aweze kuzungumza, si vibaya pia nikampa afisa wetu wa usalama hata dakika moja, kama ana lolote la kutueleza aweze kuzungumza nasi. Karibu sana.
Naam, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo siku hii ya leo na kufanya huu uchaguzi. Kwa kweli tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la kheri sana mpaka kufikia wakati huu tuko salama. Wakati mwingine unakuta watu wanaanza kurushiana maneno na hata kwenda mbali zaidi, lakini kwa uwezo wake Allah ametujalia tumekuwa salama. Kingine kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusisitiza katika eneo hilo ni kwamba huu ni uchaguzi. Uchaguzi umefanyika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kwa usalama mzuri. Ila wewe ambaye labda kwa bahati mbaya hukupata nafasi, basi amini kwamba una nafasi bado ya kusaidia dini yetu kusonga mbele, kwa sababu yule aliyechaguliwa unaweza kumsaidia katika mawazo, kwa sababu yeye sio kwamba anajua kila kitu, hapana, bali tu ni watu wengi wamemkubali. Kwa hiyo tumuunge mkono na tumuinue vizuri. Lakini vile vile pia hata wewe ambaye utakayepata bahati ya kuchaguliwa, usihisi kwamba tayari umeshafanikiwa katika kila jambo, hapana. Kubali ushauri kwa wenzako watakao kushauri, na vile vile pia hata yule ambaye aliyekuwa miaka 5 iliyopita akawa amepata labda ameshindwa kipindi hiki na wewe umefanikiwa, basi pokea ule ushauri wake. Usihisi kwamba ushauri wake ndo unaenda kukuharibia, hapana. Kwa sababu lengo letu lote ni kuisimamisha dini hii iweze kusonga mbele. Huwa mimi naamini siku zote kwamba mama akishika dini au dini ikishikwa na mama, maana yake ni kwamba watoto mpaka na baba wote watafuata imani hiyo. Na naamini hilo hata katika uchumi na katika kila kitu. Kwa hiyo wamama, niwape pongezi sana kwa kuwepo siku hii ya leo, na wale waliochaguliwa na wale hata wale ambao wamepata nafasi ya kupiga kura. Ila kubwa zaidi ni kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika amani ya nchi yetu iweze kudumu, kwa sababu hata hapa tulipo sasa hivi tupo kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Bila hivyo tungekuwa tunasikiliza milio ya risasi kule nje, tusingekuwa tumekaa hapa, si ndivyo wakina mama? Sasa nyinyi wakina mama mna nafasi kubwa sana ya kutuonya sisi hata yani, kwa maana ya kwamba wale wake zetu wana nafasi ya kutuonya, wale mama zetu wana nafasi ya kutuonya, na wale dada zetu wana nafasi ya kutuonya.
Kwamba unapoona tukio lolote linaendelea, basi toa taarifa kwa wakati. Mwanamke ni jeshi kubwa, si ndivyo? Ana taarifa kuliko mwanaume. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kwa nafasi yako una uwezo wewe wa kutoa taarifa kwamba nimesikia kuna moja mbili tatu linataka kutendeka, na hatua zikachukuliwa stahiki na amani ya nchi yetu ikaendelea kupata sehemu yake. Basi nisiwe mwongeaji sana, nishukuru kwa nafasi hii na kushukuru sana Sheikh kwa nafasi hii ulionipatia adhimu, na kushukuru sana. Asante.
Afande Abdalla, nadhani maneno yako yamekuwa mafupi lakini ni kama dhahabu. Ni maneno mafupi, najua kijeshi jeshi kiaskari huwezi kuongea maneno mengi. Kwa hiyo ameongea mafupi lakini ni maneno ambayo kwa kweli tuyafanyie kazi. Ni maneno muhimu sana, na kwa kweli amani ndio kila kitu. Katika nchi amani ndio kila kitu, bila ya amani hakuna litakalofanyika. Sasa baada ya hayo mazuri tuliyosikia toka kwa afande wetu na baada ya yale ambayo nimeyazungumza, nichukue fursa hii sasa kumsimamisha msimamizi wetu wa uchaguzi ili yeye kwa niaba ya mkurugenzi wa uchaguzi wa mkoa wetu Ustazi Mtawa Kapalata Mwaijumba, yeye atatangaza matokeo ya uchaguzi tuliouendesha. Karibu.
Kwa kuwa zilitakiwa nafasi tatu na sisi tuna wagombea tuliokuwa tumewapata katika uchaguzi huu wa leo mwezi Agosti tarehe 15 mwezi wa 8 2026 walikuwa ni wawili, basi wagombea wote wameshinda katika uchaguzi huu.
Takbir.
Nafasi iliyofuata ilikuwa ni nafasi ya wajumbe wa kamati ya JUAKITA mkoa. Hawa walitakiwa wawe ni wajumbe ngapi? Asante sana. Tulikuwa na wajumbe 6, sawa sawa. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 28. Kura zilizokuwa sahihi no, kura zilizoharibika ni kura 6. Kura zilizokuwa sahihi ni kura 22. Natamani sana nafasi hii kuitangaza kama ilivyo kwa dhamana niliyopewa na Sheikh Mkuu Daktari Abubakar bin Zubair ibn Ali, na kwa miongozo aliyotupatia katibu mkuu wa baraza letu la BAKWATA, basi natangaza kwamba hao wafuatao, ambaye ni wa kwanza Bi Hamisa Abdallah Juma, Bi Mayasa Yusuf Mfinanga, Bi Mwanaidi Mtawa Kapalata. Afu amini. Asante sana. Nirudie. Mwanaidi Mtawa Kapalata, Bi Rehema First Shandu, Bi Saida Ismail Mponya na Bi Siwema Juma Bwakila. Hawa wote ni washindi katika uchaguzi wetu wa mwaka huu 2026. Takbir. Asante sana. Kwa mwongozo tutaanza na yule mwenyekiti aliyepita Bi Mwanne Saidi Msumbi. Tunamkabidhi hati yake ya ushindi kulingana na nafasi yake aliyoipata, ili akiondoka aondoke asiwe anawaza nimeacha kitu muhimu sana. Sawa sawa mkuu.
Akbar. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, sina budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutufikisha hapa na akawapa mioyo ya subira na mkawa watulivu na mkatupatia kula za kutosha. Nasema alhamdulillah kwa rehema zake Mola atuwezeshe turudi salama kwa rehema zake. Mashehe wetu Mungu awajalieni sana. Tusalimieni kwa shehe nani, kwa mufti wa taifa, kwa Mama Shamimu Hani. Tunawapa salamu kubwa, tunaomba watutembelee mkoa wetu wa Mbeya. Tunapenda wageni sisi mkoa wa Mbeya wakarimu. Karibu sana.
Hata wale waanza tuende nao. Ehe, si lazima wewe wote pamoja. Tayari zote. Haya. Sasa nimuombe, niombe utulivu. Niombe utulivu. Nimuite sasa Bi Mayasa Yusuf Mfinanga. Allahu Akbar. Na ukabidhi hati yako ya ushindi. Kuanzia sasa ni mheshimiwa. Haijalishi umri wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesha kuweka katika ngazi nyingine. Ukisoma Qur'ani huko utaambiwa, enyi wanawake wa Mtume, nyinyi si sawa na wanawake wengine. Sijui naeleweka vizuri? Kwa hiyo nyinyi mmepanda daraja, na ndiyo maana tumekuiteni bi fulani, bi fulani, bi fulani. Usije ukawa kule ulikotoka ukabaki huko, hama huko. Sije nimeeleweka vizuri? Baada ya maneno hayo niseme tusome. Tufanye nini? Yaani hapo ulipo wewe usome. Usome dini yako. Lakini pia usome katiba ya Baraza la BAKWATA. Hii ndio mwongozo katika haya tuliokuwa tukiyafanya hapa. Sijui naeleweka vizuri? Hauko mnanisikiliza mama? Hapana? Nisikilize kwanza, alafu mtabaki mnazungumza. Hii ndiyo katiba. Mama, hebu kakae, alafu utaniambia hilo neno lako. Hii ndiyo katiba. Kama ukielewa vitu ambavyo vinasomeka ndani ya katiba, maana yake ni kwamba mtu aliyekuwa ni mwenye nafasi fulani kupitia katiba fulani anatakiwa aiheshimu hiyo katiba. Sijui naeleweka vizuri? Utaiheshimu vipi hali ya kuwa huijui? Ukiwauliza mashekhe hapa, kuna maeneo mengi yanasema kwamba Mwenyezi Mungu anatoa falsafa kwa watu kwamba vipi utaniabudu mimi, vipi utanishukuru mimi kabla hujanijua. Sijui naeleweka vizuri? Kwa huwezi kuiheshimu katiba bila kwanza kuijua katiba. Naamini kwamba kuna watu waliochaguliwa hapa, baadhi yao hawana katiba. Kweli si kweli? Si ndio? Wangapi hawana katiba? Katibu wa mkoa, unazo katiba? Haya, mimi nitachukua hii dhamana ya kukuleteeni katiba. Nitazungumza na katibu, nitazungumza na shekhe namna ya katiba kukufikieni. Sijui mmenielewa vizuri?
Zinauzwa bei gani hizi? Hizi katiba zinauzwa shilingi 10,000. Mmenielewa vizuri? Mtampatia shekhe, yeye atanitumia idadi ya wanaohitaji katiba, yeye ataniambia niwapelekee kwa gari gani, atapokea shekhe ama katibu. Utapata katiba kwa ajili ya mwongozo wa kazi yako ulioipata kuanzia leo. Sawa sawa. Tumetembea katika maeneo mengi, unamkuta mtu yumo ndani ya baraza, halafu anaambia, tunaambia asome, nisome nini mimi? Kwani nikisoma mtanipa nani, mtanipa kazi? Umenielewa vizuri? Tuna masomo ya uongozi. Mheshimiwa Mufti ameshaelekeza. Lazima tusome ili tuweze kuinua ufahamu wetu na namna ya kuweza kwenda na kazi tulizopewa. Hizi ni dhamana. Sawa sawa mama. Nikupeni faida moja tu ya yule aliyesoma kabla ya lolote. Siku moja shekhe mmoja, na alisema hili kwa sababu hakuna mtu aliyovaa kiremba hapa kichwani. Yeye alikuwa ni imamu. Amepita katika swala, yeye ndio imamu, amevaa kiremba. Unajua kiremba kinazungushwa hivi eh? Kati kati ya swala akaonekana anavua kile kiremba. Baada ya kuvua kile kiremba akawa anafukuza hivi. Sijui mnaelewa? Hii kila watu huwa na lugha yake. Mbeya tutumie mfumo gani wa kufukuza kitu kilichoko katika eneo fulani? Kama vile unafukuza kuku anayekula mchele, unafanyaje? Unafanya hivi ni vitendo. Maneno unasema nini? Unaona basi. Hayo ndio maneno alikuwa akisema yule imamu yule. Amevua kiremba alafu ana watu wakaona ajabu, hawajapata imamu wa namna hii. Baada ya swala wakamwambia, imamu, leo tumesalisha na Sharifu, hebu tuambie bwana ni kitu gani kilichotokea? Akasema swali lenu zuri sana. Ehe, vipi? Akasema bwana, wakati mimi nikiwa katika swala nikikuswalisheni, basi nilimuona mbwa akipita kwenye kaburi la Mtume kule Madina. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mmenielewa vizuri? Yeye yuko wapi? Tanzania. Kamuona nani? Mbwa akipita wapi? Kwenye kaburi la Mtume kule Madina. Sio lipo kaburi la Mtume? Sasa ndo akaanza kumfukuza na kiremba chake. Haya maneno wazee wakayachukua wakasema, leo bwana tumesalishwa na Sharifu kweli kweli. Kamuona mbwa anayepita kwenye kaburi la Mtume kule Madina. Allahumma salli wa sallim alayhi. Baada ya hapo kila mmoja akapeleka salamu wapi? Nyumbani. Sawa sawa eh? Mtu mmoja akamweleza mkewe, na baada ya kumweleza mkewe, mkewe akasema sawa, mimi naandaa chakula lakini nataka Sharifu aje nyumbani kwetu atupe baraka. Sawa sawa eh? Mtu mmoja hapa amesema tunawapenda wageni, sisi ni wakarimu, si ndio amesema hapa? Sasa mtu mmoja akasema nileteni huyo mgeni tupate baraka za Sharifu. Akaandaa pilau kama mlivyoona hapo, lakini pilau lile aliloliandaa yeye ilikuwa ni pilau la mayai. Mnaelewa vizuri eh? Akawakaribisha, wamekaa hapa mume wake na shekhe amekaa hapa, hapa kuna kiti cha shekhe, hapa kuna kiti cha mgeni. Sawa sawa eh? Basi akaliangalia lile sahani alivyoliandaa, sehemu ya mayai akapeleka kwa pale kwa mzee wa nyumba mumewe. Sawa? Kule kwa Sharifu kukawa hakuna mayai. Sijui naelewa vizuri eh? Akawa karibu maji wakanawa tayari kila kitu. Sasa shekhe akawa kila hivi anakutana na yai, anakula yai. Mashaallah. Yai la kwanza likenda. Wakaendelea kula. Mara shekhe anaibuka na yai jingine. Sharifu akaona, hii vipi mbona sielewi? Akawa anapeleka mkono sasa anatafuta nini? Yai. Mnanielewa vizuri? Wa mama? Mimi sitaki uiname tu hivyo, unisikilize vizuri. Ukiinama huwezi jua vinavyoendelea. Angalia huku mkono wangu. Akawa anaenda anazama kwenye pila lile, anatafuta nini? Yai. Haoni. Shekhe akiibuka anaibuka na yai jingine la tatu.
Uzalendo ukamshinda. Bwana, inakuwaje bwana? Namna gani mayai yote umeweka upande wangu bwana, inakuwaje namna hii? Baba mwenye nyumba akamwita mama mwandazi. Haya bwana, vipi umefanyaje bwana? Bwana upande wa mgeni hakuna mayai, umeweka upande wa mayai. Nilisahau. Huko ndo ulikuwa upande wa nani? Wa mgeni. Lakini mimi nimesahau, nimeweka kwako, basi samahani. Lakini huyu si Sharifu eh. Kama aliweza kumuona mbwa akipita kule katika kaburi la Mtume Madina, vipi ashindwe kuona mayai katika sahani lililokuwa hapa mbele yake? Takbir. Takbir. Kwa hiyo nikwambieni tu kwamba wakina mama wakisoma ni watu wazuri na wanaweza wakasimamisha maadili katika maisha yao ya familia zao na watoto wao na kadhalika.